Feitoto magoli yote mawili, lakini kwa upande wa Azam FC akifunga Daniel Amoah pamoja na Maliko Ndoye magoli manne ambayo yamepatikana katika mchezo mzima wa leo. Na hizi hapa ni tathmini za dakika 90 ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, Azam dhidi ya Young Africans. Shot on target zikiwa ni mbili kwa upande wa Azam FC na zote zimeweza kuzaa goli kwa upande wa Young Africans wakiwa wamepiga shot on target tano na mbili tu ndio zimeenda kuzaa goli. Shot off target zikiwa ni tano kwa Azam na zikiwa na sita kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, kona zikiwa ni sita kwa mchezo mzima wa leo, mbili kwa Azam FC na nne kwa Dar es Salaam Young Africans. Young Africans wakicheza madhambi mara 13 na kwa upande wa Azam wakifanya fouls 10. Yellow cards zimetoka mbili ambapo zimeenda upande wa Azam FC, moja ikiwa Sospeter Bajana pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Yellow card, red cards hakuna hata moja. Lakini penalty imetokea moja kwa upande wa Young Africans na penalty hiyo imepigwa na Juma Shaban akienda kupoteza penalty. Dribbling zikiwa ni nne katika mchezo mzima, moja ifanyika na upande wa Young Africans ikifanywa na Steven Aziz Ki, kwa upande wa Azam FC zimefanyika dribbling tatu, mbili zikifanywa na Kipre Junior na moja ikifanywa na Sospeter Bajana. Sliding tackling zikifanyika tatu kwa mchezo mzima, mbili zikifanywa na Azam FC, moja ikifanywa na Daniel Amoah pamoja na Ayubu Lyanga, moja ikifanywa upande wa Young Africans na BM33 Bernard Morrison. Attempts zikiwa ni saba kwa upande wa Young Africans na tano kwa upande wa Azam FC. Saves zikiwa ni nne kwa upande wa Azam, lakini upande wa GGR amefanya save moja ya hatari. Key pass hakuna katika mchezo mzima leo. Blocks zikiwa ni tano kwa upande mzima wa mchezo, nne kwa upande wa Young Africans na moja kwa upande wa Azam, kukiwa na offside katika mchezo mzima na zote Young Africans wakiingia katika mtego wa kuotea mara mbili. Full time Young Africans 2 Azam 2. Faisal Salum Abdallah Feitoto magoli mawili, Daniel Amoah goli moja la Azam FC, lakini Maliko Ndoye goli moja la Azam FC. Peter Passion, mchezo mzima umeutazamaje kwa upande wa timu zote mbili?
Yes, big, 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 big more than big. Mechi kubwa sana ambayo tumeishuhudia hapa, mchezo mkubwa, mchezo wenye hadhi ya kuwa dabi. Young Africa bonge moja la game umetupa, lakini pia Azam FC pia wametupa game kubwa zaidi tumeweza kuishuhudia hapa, na tumeshuhudia mabao mawili, mabao yote mawili Young Africa akitokea nyuma kuweza kuchomoa. Ukubwa wa squad ya Young Africa imewapa matokeo. Stephane Aziz Ki hakuonekana kuwa na wakati bora zaidi, lakini Faisal Salum anakuambia mimi ni mwamba katika ardhi hii ya Tanzania. Ameonyesha ukubwa wake, bao mbili, mikwaju mikubwa zaidi akitokea mbali akiweza kuisaidia timu. Na bila shaka ni baada ya kuweza kumtoa Sospeter Bajana katika nafasi ya kiungo wa chini, ilipelekea pia hiyo kuweza kupata gap zaidi kwa upande wa Young Africa kuweza kuonekana zaidi katika nafasi ya defensive, wakawa wanamtangulia zaidi Ali Ahamada na kumtungua Faisal Salum katika lango ambalo pia ameweza kuwajaribu watu kadha wa kadha. Imetokea huko na amefanikiwa zaidi kuweza kupata jambo kubwa zaidi. Mchezo mzuri zaidi, kongole kwa makocha wote wawili, Nasreddine Nabi Mohamed, lakini pia kwa Young Africa wamekuwa na mipango mizuri zaidi, kikosi chao kimeendelea kukamilika zaidi na imekuwa hivyo. Mechi imekuwa ngumu, mechi imekuwa kubwa, lakini pia wote wametoshana nguvu kwa pointi zote tatu ambazo zimekuwepo. Nirudishe kipaza kwa Yahaya Limangwe atupatie pia mshindi ambaye anaondoka na mpunga kwa siku hii ya leo. Yahaya Limangwe.
Asante sana Peter Passion. Msikilizaji huyo katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, lakini pia usikose kucheza kamata mpunga kesho saa 12 asubuhi mpaka saa 3 kamili kwenye kipindi cha Morning Special. Mfumo ni ule ule, namba kampuni Mkapa Dar es Salaam. Hatuna la ziada. Shukrani kwa Clean Chef, shukrani kwa Mbet, lakini pia shukrani kwa Abudi Bus Service. Mimi naitwa Yahya Limango, kwa niaba ya mwenzangu Pasco tunarudisha matangazo haya studio za Radio Abudi FM Fire Morogoro Tanzania, ili muweze kuendelea na matangazo mengine kwenu studio.
Abud Bus.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.